Naitwa Jovina Elia Mkiaruzi, ni afisa ugani katika masuala ya samaki. Leo naenda kuzungumzia kuhusiana na faida na changamoto za ufugaji samaki. Kwa kuanza na faida, ufugaji wa samaki una faida kem kem. Naenda kuzitaja baadhi tu. Faida ya kwanza ya ufugaji wa samaki ni kipato. Kupitia ufugaji wa samaki ni fursa moja ya uwekezaji, mtu anajipatia kipato chake cha kila siku. Lakini pia ufugaji wa samaki ni ajira. Vijana au mama au yoyote anaweza akajiajiri akapata kipato tofauti na kusubiri hizi ajira fomo za serikali ama vipi, anaweza akajiajiri mwenyewe. Faida ya tatu ya ufugaji samaki ni kitoweo. Kupitia ufugaji samaki mtu anaweza akajipatia kitoweo chake pale nyumbani cha kila siku, asina wasiwasi wa kwenda kutafuta kitoweo huko nje. Na pia kwa kuongezea, faida nyingine ya ufugaji samaki ni kwamba samaki wa kufuga ni salama zaidi kuliko hata samaki wale wa wild captures, maana unakuwa unamfuga mwenyewe, unajua unamlisha nini na madawa unaotumia, kila kitu unachokifanya unakuwa unakimonita mwenyewe. Kwa hiyo usalama, kwa wale ambao wanajali kuhusu usalama wa kitoweo, ufugaji samaki ni mahala sahihi. Kingine, ufugaji samaki ni sehemu ya mapambo. Kwa akina mama sisi tunavyofahamu tunapenda kupamba nyumba ama ofisi, basi ukifanya ufugaji wa samaki ni mahala sahihi pa mapambo kwa njia ya aquariums, au ukawa na kabwawa kwako pale nje umeka design, unafanya mapambo na bado unapata kitoweo. Kwa changamoto zinazopatikana katika ufugaji wa samaki nitaje kubwa mbili. Changamoto za samaki zinatokea pale ambako uangalizi au kwa Kiingereza tunasema management inakuwa si nzuri. Mfano magonjwa ya samaki. Magonjwa ya samaki ni nadra kutokea, lakini kama uangalizi hautokuwa mzuri, inawezekana magonjwa yakatokea. Changamoto nyingine kubwa ambayo watu wanakutana nayo ni uwepo wa vishoka. Tunasema wale ambao si wataalamu katika sekta, lakini wanajifanya kwamba wanafahamu, wanavaa husika na kufundisha watu vitu ambavyo si sahihi kuhusiana na swala zima la ufugaji samaki. Tofauti na hapo, ni sekta nzuri sana ambayo unaweza kawekeza na kupata faida. Karibuni sana hapa Sabasaba katika Wizara ya Mifugo na Uvuvi, specifically banda la Nasha, mjifunze mengi zaidi. Utajionea samaki, utajionea business plan za miradi ya samaki, utajionea product tofauti tofauti zilizo nzuri kabisa. Karibuni, asante.